Sawa sawa. Mlembe abandu ba Malava, mlembe mlembe handi mwakhalora abacheni, wapi sauti ya wageni? Asante sana. Wageni wameingia hapa wengi, wengi wao ni wajumbe, wataweza kuwaongelesha hapo mbeleni. Kwa hivyo tutulie vile mnatulia hivyo, mkutano unashika kiwango kingine. Asante sana. Malava oye! Boda boda oye! Boda boda ni sekta ya maana sana, na ndiyo sababu hawa wageni wote wamechukua muda kukuja kusimama na bodaboda. Na bodaboda mjimudu, muweze kukuwa na hali ya kupata pikipiki zenu bila kukimbilia ndibulai omai buno bwami, bila kukimbilia wale wa mkopo ambao huwa wanaumiza nyinyi. Si ni mnawajua? Pikipiki saa ile karibu mnamaliza kulipa, wanafuata bodaboda wanachukua. Hey, wanaiba, si ndio? Hey, menga mmoni, yani angalia mimi kwa macho, si ninasema ukweli? Hao watu tafadhali mtengeneze sako nzito ambayo mtaweza kupata mkopo kutoka kwa sako yenu. Wale watu wanaua bodaboda, wakiona bodaboda amemaliza, wanachukua pikipiki wanaenda wana recycle. Tumeelewana hapo? Hao watu thank you very much. Jambo la pili hapa, kuna vitu vitatu ambao huwezi mwenyewe kujichukulia. Mungu ndiye anakuamulia. Kitu ya kwanza, hebu jiangalie mahali huko. Nani alichagua baba yake? Haya. Nani alichagua mama yake? Sasa wewe ulichagua. Kitu ya tatu na ya maana, nani alichagua jirani yake? Ulizaliwa ukisema mimi jirani yangu atakuwa huyu na huyu. Nani? My friend, hapo ndio sasa mimi nawachia. Jirani wetu hapa William Samoei Ruto. Mulichagua ama Mungu ndiye alichagua? Tangu 1963. Na mnajua mkiona Farouk hapa mmeona William Samoei. Mumeona William Samoei. Kwa hivyo huyu ndio jirani wetu, na jirani ni mtu mzuri. Tangu 63 hakuna watu ama mkoa huu ama sehemu hii ya Western imekuwa karibu na president kuliko vile tuko sasa. Niangalie kwa macho. Hapa ndio karibu zaidi. Kwa hivyo tukwamilie hapo. Mahali Ruto yuko, mahali Farouk yuko, mahali baya. Na nyinyi mna bahati, nyinyi ndio mko karibu sana. Mimi natoke Muhaya, siko karibu kama nyinyi. Kwa hivyo tumia hii nafasi vizuri vizuri kabisa ili maendeleo iweze kuja hapa. Kwa hivyo mfanye hiyo kazi vema. Jambo lingine ambalo ni la maana, sorry, this one I must explain. Chama cha ANC ambacho nilikuwa Secretary General ndio kilikuwa chama cha Malulu Injendi. Ukienda nyuma kidogo, yule Soita Standa alikuwa ni mtu wa serikali. Ukienda nyuma kidogo, yule Angatia Mengamoni, Angatia alikuwa mtu wa serikali. Ukweli si ukweli? Kwa hivyo mahali tunaenda ni rahisi kuchagua vile mtaenda. Tena mtoke nje ndio muende kutengeneza mkataba mwingine wa kurudi. Yesu. Si tuingie direct? Tutaingia ama tutaingia? Hebu sema UDA. Vile tuliungana na tukamaliza ANC, tuliingia ndani ya UDA. Na Malulu Injendi ndeto humuyabira.
Mahali amelala hapo ndio yuko tu. Mwena kalukhana ata msindo nabola baya hayudi yani yandi olakwesira chetaye mwana efwe khuwande munyu DA, hapo ndio tutaingilia kwa serikali. Watu wanatoka kule mbali wanakuja kuambia maneno hapa. Juzi umeona mambo ambayo imetendeka Nairobi. Vijana wetu na Wakenya kwa uzima, ile hali si nzuri. Ukiangalia wale watu, ilikuwa maandamano ya kweli ama ilikuwa mambo ingine? Kama uko kwa maandamano ya kuchoma supermarket na kuiba, si hakuna. Kwa hivyo wale watu wachunguzwe, tuwe na amani, sababu amani ndio itafanya bodaboda ifanye kazi. Amani ndio itafanya wamama wafanye nini? Kazi. Amani ndio itafanya wababa wafanye kazi. Kwa hivyo tuna condemn wale watu ambao walikuwa kwa street wakichoma manyumba na wanaharibu mali ya wenyewe. Hata pikipiki ya wenyewe wanachoma. Hiyo tuna condemn, na mimi naambia youth wetu tusipotoshwe na mtu ambaye anatafuta kitu yake kisiri na anadanganya ako kwa maandamano ya kawaida. Ile si maandamano. Asante sana. Vile nimeeleza kama former secretary wa ANC na saa hii deputy secretary wa UDA party. Chapo makofi kama unataka, pata chapia mimi makofi kwa mfuko bwana. Thank you very much. Secretary wa UDA party, hapo ndio sisi tuko na tukae hapa bandu wa Malava muwe UDA party. Mimi nina mkutano kama huu, kwa hivyo nitatoka mapema, lakini I wish you the best. Ni mchango yangu ya shilingi 100,000 na wacha hapa ili iweze kusaidia vijana. Asante sana. Mungu awe nanyi.
Tumpigie mheshimiwa makofi ya kilo kabisa. Asante. Kwa sababu anaenda, wacha tuite huyu kijana Shimaka aje aseme jambo.